Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na kama ilivyo kawaida, Sauti ya Vijana huwa tunatembea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukuletea shughuli mbalimbali zinazofanywa na wajasiriamali wadogo wadogo. Na leo hii tumetembelea katika eneo hili la Sido, eneo la Vingunguti hili, na hapa tumekutana na ndugu yetu huyu anayefahamika kwa jina la Kapalata. Ni mbunifu huyu ndugu yetu, na tumekuwa tukija mara kwa mara kwake, lakini kilichotuleta zaidi huku ni pamoja na kama ambavyo mnaona hapa nilipokaa, mtazamaji, hapa nilipokaa hili ni tela la pikipiki. Na pikipiki gani hii? Ni pikipiki ya kawaida kabisa kama tunavyozijua pikipiki za Boxer au TVS. Kwa hivyo tutapata maelezo namna bodi hili au tela hili linavyofungwa kwenye pikipiki na hatimaye inakuwa ni pikipiki ya abiria wengi, tofauti na vile ukiendesha peke yake utapakia abiria mmoja. Lakini mtazamaji, pia kama hiyo haitoshi, tumekuja hapa pia tumekutana na mashine ya kuchakata chupa, pia tutaiona na pia tutaonyeshwa namna ambavyo inafanya kazi hiyo. Basi mimi sitakuwa na mengi zaidi tu ya kukukaribisha uendelee kuwa nasi katika kipindi hiki. Naamini Mujahid Rashid Mujahid, na nyuma ya kamera nitakuwa na ndugu yangu Steven Gesapo. Asante na nakukaribisha uendelee kuwa nasi. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ambavyo awali nilikufahamisha na kwa bahati ni kwamba nilikufahamisha kwamba leo tuko katika eneo hili la Vingunguti, mahali ambapo ni Sido hapa, ni mahali ambapo vitu vingi huwa vinatengenezwa, vifaa vingi huwa vinatengenezwa, na tuko na Mr. Kapalata. Bila shaka sio mara yetu ya kwanza kuzungumza na ndugu yetu huyu Kapalata, na hususan kutokana na ubunifu ambao amekuwa akiufanya kila uchao katika kubuni vitu mbalimbali. Hapa tulipo kama ambavyo unaona, tuko katika tela moja ambalo limeunganishwa na pikipiki aina ya Boxer, mtazamaji, na bila shaka umeona namna ambavyo tumetembea. Yaani hii ni pikipiki ya abiria, lakini mimi nisimalize kwa kweli maneno kwa sababu namna ambavyo amebuni Mr. Kapalata atatueleza kwanza kwa nini yeye au aliwazawaza nini mpaka kufikia hatua ya kubuni chombo cha usafiri kama hiki, pikipiki au bodaboda ambayo tunajua inapakia abiria mmoja kisheria, japo wengine wanapakia zaidi, lakini haitakiwi. Ila Kapalata ameamua kuibuni pikipiki hii sasa ipakie abiria zaidi ya mmoja. Hapa tuko tayari abiria watatu, lakini kuna uwezekano wa kupakia hata abiria watano katika pikipiki hii kwa safari moja. Kapalata, kwanza kabisa mimi nikupe hongera kwa kazi nzuri unayoifanya, hii yote ikiwa ni kwa ajili ya kuhudumia jamii ya Kitanzania. Uliwaza nini hasa katika kuhakikisha kwamba unatengeneza chombo kama hiki?
Aha. Mimi hapa nilianza kwanza, changamoto moja ambayo ilifanya mpaka nitengeneze hivi, nimeangalia Tanzania kuna uhaba sana wa usafiri. Unaona, afu kingine mafuta yamekuwa yapo bei juu yani, kwa sababu ukisema ufanye kwa biashara ya kawaida kwamba uwe bodaboda utegemee kwamba umpakie abiria mmoja uende umpeleke sehemu anakoenda, haiwezi kukulipa yani, kwa sababu ya bei ya mafuta. Sasa nikaona kwamba kwa nini tusirahisishe kwamba tunaona wenzetu huko kama Taiwan, Thailand huko wanatengeneza vitu kama hivi, lakini Tanzania hakuna.
Ndio.
Unaona, ndio ikabidi na mimi nitengeneze nibuni hii kipikipiki ambacho kwamba ili ni tela ambalo la pikipiki itamrahisishia mtu kwamba baada ya kubeba abiria mmoja abebe abiria wanne mpaka watano, kwa sababu pikipiki Tanzania ukinunua pikipiki unapewa namba ya upei namba ya private na kama namba ya biashara, yani kwamba namba nyeupe. Hata namba nyeupe ili uifaidi, maana yake inatakiwa uifanyie biashara. Ndio maana nikaona kwamba nibuni pikipiki ambayo nibuni tela ambalo litaunganishwa kwenye pikipiki ili kumsaidia Mtanzania yoyote ambao hawezi kununua kitu, hawezi kununua guta la miguu mitatu kwa milioni 10 na laki 2, basi aweze kumiliki hichi hapa ambacho ni kidogo ambacho atatumia vijijini na mashambani na hata mjini. Ehe, ndio maana tukafanya hivyo.
Asante sana. Kwanza nikupe hongera kwa hilo, namna ambavyo umeweza kubuni namna hiyo.
Asante.
Sasa kama mtu wa kawaida ambaye anaendesha bodaboda, maanake tunajua hii ina matairi matatu, nyuma mawili na mbele tairi moja. Tairi moja linashika tela na lingine la pikipiki. Vipi katika upande wa balance?
Sawa sawa.
Balance sio kwamba eti kwamba ujifundishe sana. Kwa sababu gani? Yaani hii ni sawa na mtu anaendesha guta. Kwa sababu mtu unapoendesha guta kuna ile kwamba umezoea kwamba unapoendesha guta la miguu mitatu alafu umekaa kiti chembamba, maana yake unajikuta kama vile balance unaibeba wewe. Kumbe balance ya ubebi wewe. Na kile cha kwanza legeza steering, kuwa kama vile umeendesha basi unaendesha pikipiki ya kawaida. Kwa sababu gani? Haikuangushi. Kwa ile ukitete cha kusema inavuta upande haivuti, ni wewe mwenyewe ndio unajivuta upande. Kwa hiyo unajilazimisha wewe uiendeshe vile unavyotaka wewe, kumbe yenyewe inatakiwa inyooshe iende ambao mwelekeo utauelekeza wewe. Kwa hiyo sasa unakuta mtu kimpa aendeshe anakuwa kama anaweza kubalance anaendesha vizuri kabisa, lakini sio kama pikipiki ya kawaida vile kwamba utaenda utalala nayo huku, hapana. Hii unaendesha kama bajaji kwamba utaenda utakata kona kama gari tu, italala huko yote na nini hivyo yani.
Kapalata, tunafahamu kwamba kama utaendesha bodaboda peke yake bila kuwa na tela hivi, basi mafuta yanaenda taratibu. Je, sasa umepakia mzigo, kwa maana umepakia watu sasa wameongezeka labda watu watano. Je, pulling ya kuwavuta watu watano itapelekea pia mafuta kwenda zaidi au mafuta yataenda vile vile kama yalivyo?
Aha, sasa hilo ni swali zuri umeniuliza. Cha kwanza nilichokifanya mimi, yani nimeiongezea pikipiki nguvu. Kwamba kuiongezea nguvu watu, labda nielekeze watu wajue maana kuelekezea nguvu. Kinachofanyika hapa, sprocket ya kwenye pikipiki tunaweka sprocket kubwa, afu ya mbele inakuwa ndogo. Kwa hiyo kinachofanyika pale, tunakuwa tumeipunguza mwendo pikipiki, ila tumeipa nguvu yani. Kwa hiyo unakuta hata kwenye mlima unaweza kupanda na watu 6 kwenye mlima na isifanye chochote. Unaona, bali pikipiki ina spidi 140, itafika spidi 80 mpaka 90. Kwa hiyo kwa mwendo wa kawaida ni spidi nzuri tu. Kwa hiyo mafuta hayaendi sana, yaani ni kidogo sana. Kwa sababu kwanza inakuwa nyingi, inakuwa ni nyepesi tu kwa sababu tumebadilisha sprocket. Ndio maana ukiangalia hata zile pikipiki wanazo za sport zile ambapo mtu anasimamia tairi moja anatembelea na nini, sprocket ya nyuma ni kubwa, ya mbele ni ndogo. Kupunguza ile mwendo ni kuiongeza nguvu yani. Ndio maana unashangaa kitu kimoja hivi, watu labda nieleze kiwasa ni mambo ya nguvu. Maana nilipata maswali ya hivyo mengi sana hata nilipokuwa naianza kuitengeneza. Mtu anauliza mbona pikipiki injini yake ni ndogo, inafanyaje kuweza kupata ikapata nguvu ikaenda? Sasa nikaelewesha mambo ya kuhusu sprocket ya nyuma kwamba kubwa na hii ndogo, bado tena watu hawakuelewa. Nikatoa mfano mmoja hivi, pikipiki ile ya Kichina ile ambayo Toyo ambayo inabeba mpaka tani 1.5 mpaka tani 2.
Ndio.
Ile Toyo injini yake ni cc 200. Alafu injini ya Kilikuu ina cc 900, ina cc 900. Sasa kwenye Kilikuu ukipakia mzigo huo wa tani 2 akiondoki. Lakini kwenye cc 200 ya Toyo ukipakia mzigo unaondoka. Maana yake hivi kwamba kwenye pikipiki gearbox yake ilivyofanywa ni kama vile jinsi nilivyofanya mimi, kwamba imepunguzwa mwendo ikaongezwa nguvu. Ndio maana ukichukua Toyo likiwa halina mzigo na uchora Kilikuu kikiwa hakina mzigo, alafu washindanishe uone. Yaani wa Kilikuu watakimbia sana, lakini wa Toyo watabaki nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya gearbox, yani mzunguko wa engine, kwamba hii inazunguka kidogo lakini sprocket yake ni ndogo. Hii inazunguka sprocket kubwa, ndio maana nakuta inakuwa na spidi sana. Sasa naona hivyo watu watakuwa wamenielewa hivyo.
Ni kweli kabisa. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na leo tuko hapa maeneo ya Vingunguti, sehemu ambayo inafahamika kama Sido.
Hilo hapo.
Lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni pamoja na kuja kushuhudia ubunifu huu ambao ndugu yetu huyu Mr. Kapalata amekuwa akiendelea kufanya. Kama ambavyo unaona mtazamaji, hii ni pikipiki lakini imefungwa tela ambalo wanaweza kukaa abiria mpaka watano kwa maelezo ya Kapalata. Na bila shaka tumeona pia au awali pale umeona namna ambavyo imeweza kutupakia hii pikipiki. Amenitoa eneo moja akanipeleka eneo jingine. Mmeona namna ambavyo inaweza kusafiri, na amezungumzia kitaalamu zaidi, maanake kitekniki zaidi, namna ambavyo watu wasiwe na wasiwasi kuhusiana na usafiri huu. Kapalata, kwanza kabisa tunaona kwamba hii sio mara yako ya kwanza kubuni vitu ambavyo viko kipekee zaidi. Tuliwahi kukutembelea miaka au siku za nyuma, Tukakutana na gari pia ambayo uliibuni wewe gari. Sasa hivi vitu vyote huwa unakwenda kujifunza ng'ambo au unavibunibuni vipi? Manake nikiangalia hata pale workshop yako naona kama kuna gari fulani unataka pia kuanza kutoa kitu kama hicho. Hivi huu ubunifu huu huwa unakwenda kusoma ng'ambo?
Hapana, yani mimi nimezaliwa na kipaji yani. Kwa hiyo sasa kwamba ukiwa na kipaji maana yake Mungu anakuwa amekupa uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kwamba yani wewe anakuwepa kwenye dunia ya mbele.
Ndio. Mm.
Yani unafanya vitu ambavyo vingefanyika miaka ijayo, wewe unavifanya sasa, ndio maana ya kipaji hivyo. Kwa hiyo inanisukuma tu kwamba yani mimi nikiona nikipita hata barabarani nikaona kwamba labda nchi fulani imetoa gari, roho yangu inaniuma sana, nasema da, na mambo yangefanyika Tanzania. Nikaona kujikuta sasa kwa uwezo mdogo niliokuwa nayo, lakini kwa napambana, lakini sasa na unakosa support ambayo kwamba itakuendeleza na nini, umeona. Kwa hiyo kuta mawazo mengi sana yalikuwa yanaishia njiani, kwamba unatengeneza unakuta umetumia gharama na nini, lakini ukiingia sokoni wateja wanakubali kabisa.
Mm.
Ili changamoto inakuja mambo ya serikali na nini, unaona kwamba kwa hiyo kuna swala la nini la kuhusu uboreshaji wa vitu kwamba kipite barabarani na nini, usalama, kwamba ndio kwenda mpaka TBS sijui na nini, lakini sasa changamoto moja kwamba hawana mitambo ya kupimia hivi vitu.
Ndio. Mm. Usalama na kadhalika. Mm. Mm.
Sasa utakuta kama sisi inatuumiza. Ndio maana kwamba kuna mtu mmoja na rafiki yangu mmoja, yeye yuko Marekani huko. Kwa hiyo sasa akaniambia kwamba nisilaumu serikali kwamba moja hivi kwamba Tanzania kwamba hatuna kibali cha kutengeneza magari na nini, kwamba ukitaka kutengeneza magari maana yake uwe na kibali cha nchi husika ambayo utatumia nini, utatumia vifaa vyao.
Mm. Na
Mfano mwaka 2016 nilitengeneza gari. Baada ya kutengeneza gari lile nilikuwa natumia vifaa vya Kijapani kama injini, alafu taa, kwamba anakuambia kwamba injini ndo gari.
ndio gari.
Injini sio gari, injini ni spare.
Ndio, spare.
Yaani gari ni chassis ile, ndo chassis.
Sawa. Mm.
Sasa ikaja kitu kimoja akaniambia hivi kwamba nchi nyingi duniani kwamba unapotengeneza kitu unatakiwa uingie ubia na makampuni husika yanauza spare. Lakini nashukuru Mungu kwamba nilipata ufadhili wa kampuni ya Tata ya India hiyo. Lakini sasa kuna mambo ya serikali yalikwama kiserikali Tanzania, ndio maana sikuweza kufanikiwa, kwa sababu wenyewe waliweza kwamba waliniambia kwamba watanipa supporter ya kutengeneza gari 100 kwa gharama ya wapi, ya kampuni ya Tata.
Okay. Tata. Mm.
Lengo mimi nitengeneze magari Tanzania, lakini ninunue vipuri kwao kama engine, si ball joint, cross member, turn rod end, yani vifaa vyote vile ninunue kwao.
Mm-hmm.
Umeona? Lakini sasa nikapewa masharti moja kwamba nimalizane na serikali yangu ya Tanzania. Nikimalizana na serikali yangu ya Tanzania, gari yangu itakapokuwa imepita ile, basi wenyewe hakuna shida yani. Umeona? Kwa hiyo baada ya kufanya vile nikapata yani nikapata kwamba niwe nilipata bahati, sema bahati na nini nyingine kwamba hivi kwamba nipate uraia wa Afrika Kusini nikakataa, si Rwanda nikakataa, Kenya nikakataa.
Okay.
Nikasema sasa kama Mungu ameniumba Tanzania, kwa nini niende sehemu nyingine yani?
Ndio.
Wanakuambia kitu siku zote kitu kizuri kitumie kwa nyumbani kwenu yani.
Nyumbani, kweli kabisa.
Unaona? Kwa hiyo mimi uzalendo ukaniponza kwamba nisiwe raia wa Afrika Kusini. Kwa hiyo nikaona kwamba taenda hivyo hivyo. Ndio maana nikaona kwamba akaniambia yule rafiki yangu akaniambia hivi kwamba nikitaka kufanya hivi sheria ambayo iko duniani kote. Yaani gari lile nisitoe kama mfano hii pikipiki, nisitoe nembo ya Boxer. Boxer ibakie vile vile. Nitengeneze kitu ambacho yani wanaita kwa lugha za kiuni yani wanasema na ipwimpu yani kwamba unachukua pikipiki hiyo unaifunga kitu kingine sijui na nini mpaka hivyo imekuwa nini, imekuwa kama bajaji.
Ndio. Lakini uhalisia wa kile chombo ubaki.
Ubaki vile vile yani. Kwa hiyo maana yake hata kampuni hiyo inaweza kanisupport kwa sababu gani?
Mm.
So watauza pikipiki zao Boxer.
Kweli. Mm. Mm.
Ndio maana nikaona nitengeneze hivi hapa.
Mm.
Unaona? Ndio maana hata kuna gari ipo ndani mle imebakia Land Rover hivyo hivyo, lakini nataka nibadilie muonekano iwe pick up, lakini muonekano ubakie wa gari ule ule yani.
Mm.
Ehe.
Asante sana. Sasa tunakwenda katika changamoto nyingine.
Mm. Mm.
Tunafahamu kwa mfano hivi ulivyo design hii pikipiki au hili tela, labda kuna uwezekano wa kuwekaweka vitu Kwa ajili ya mvua labda kama ilivyo bajaji, vioo na kadhalika, au hii hapa imekamilika kwa ajili ya kwenda barabarani?
Mm. Mm. Kwa sababu gani hii hapa haijakamilika kitu bado, yani inatakiwa iweke pazia, kwa sababu nimegundua kitu kimoja hivi. Watu wengi anapenda mtu aonekane, unaona.
Ndio.
Sasa unapoingia kwenye bajaji unakuwa umekaa kwenye box board yani. Kwa hiyo mtu hakuoni. Kwa hiyo mtu unaweza kuta umependeza lakini unaonekana wa kawaida tu mpaka ushuke sehemu. Ndio maana hii hapa imepokelewa hasa nyingi Zanzibar, wamepokea sana na nimeipenda kweli.
Okay.
Kwa sababu kule sehemu ya kitalii, kwa hiyo mtu anataka atembee anaangalia kila sehemu na nini, naye aonekane, afu isitoshe ndio kitu cha kwanza maana yake.
Ndio. Mandhari ya nje. Mm.
Kwanza hii yenyewe tu ukipaki sehemu, yani watu wanajaa hivi, wanaishangaa yani. Kwa hiyo inatembea na nini kulingana na nini na vile watu wanavyotaka.
Mm.
Kwa sababu gani? Hata magari tunaona magari haya mfano kama Range Rover, sijui nini, RAV4, sijui nini, ni oda za watu.
Mm.
Lakini kuta oda ya watu, mtu alitoaga oda, nataka nitengeneze gari ikae hivi, ikae hivi, ikae hivi. Tumejikuta tumependa magari tu kwa watu walitoa oda sehemu nyingine. Sana sisi hii hapa kwa Tanzania ni kama logo mpya ambao kwamba mtu akiona, hata msanii anaweza akapigia mziki humu akaonekana, umeona.
Mm. Ndio. Mm.
Mtu anaweza kubeba harusi kwa sababu ukiangalia range kila mtu anayo. Sasa ukitaka usafiri upekee, mfano hata ile gari nitengenezaga mwanzoni, ile gari nibeba harusi 5.
Upekee. Mm-hmm.
Kila harusi moja milioni.
Ah.
Mtu anakuambia nikikodi range kila mtu anazo nini. Kwa hiyo unakuwa kutembea unakuwa ni wewe tu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba sikupata hasara kwa sababu nibeba harusi 5 kaingiza milioni 5.
Mm.
Kwa kama nikuja nilipokosa kupewa usajili na nini, tulikata tu kama skrefa, lakini ikarejesha kidogo yani kuliko vile yani.
Ndio.
Ndio maana kwamba sikati tamaa kwamba tatengeneza hiki, unaona kama hivi nitengeneza robot. Nilikuwa yani ni ndoto kutengeneza traffic robot yani, kwa sababu naona wana changamoto, wanapigwa na vumbi barabarani, na wenyewe ni binadamu yani.
Mm-hmm.
Sasa badala hiyo kwamba nitengeneza robot.
Ulitengeneza?
Lakini sasa bado sijamaliza bado, sijui mambo ya kiela kwa sababu ni hela nyingi yani.
Oh.
Kwa sababu kumtengeneza robot, kumtengeneza anatembea kabisa hivi, sio shida yani.
Mm.
Yaani shida umtengeneze afanye kazi ile anafanya traffic.
Mm-hmm.
Lakini mimi nifanikiwa kutengeneza kwamba anaita magari, anastopisha, anageuka hivi, anafanyia.
Okay.
Lakini sasa ilibakia sasa mfumo wa chini wa kutembea kwa anatumia tairi. Sasa sitaki atumie tairi, nataka atembee kama mtu yani. Kwa hiyo nataka teknolojia ndio nifanye yani.
Mm. Na uko kwenye process ya kufikia huko.
Na niko kwenye process yani mpaka 2000 na hii kabla huu tuko mwezi wa 8, yani mpaka mwezi wa 10 tawaita mje muone robot anatembea traffic, tunamuita na anaeleza yani mimi lengo langu ni hivi kwamba nimtengeneze robot huyo.
Itakuwa tayari. Mm.
Yani awe akisimama sehemu anaweza kaangalia kama kilomita 1 hivi, kwamba yani wewe ukiovertake kule gari ukafanya ujinga kule barabara, mtandao barabara, yeye anakuona na anakupiga picha. Na lengo kufanya hivyo kwamba mfano trafiki makao makuu kule, kama wenzetu tunaona Ulaya wamefunga kamera kila sehemu.
Ndio.
Sasa mimi nataka huyo ndio yeye kama kamera.
Mm.
Kwa hiyo maana yake matukio anayoyafanya yote huku yanaonekana paka wapi?
Makao makuu kule.
Paka makao makuu ya trafiki, kwamba kwa hiyo mtu anatembea gari lake anambia wewe gari namba fulani ulifanyeje, uli overtake sehemu fulani namna.
Mm.
Sasa na yule sasa aongei, yeye kupiga mkono maana yake ni cheti, hakuna kujitetea.
Mm. Hakuna cha juu hapo.
Kwa sababu kusema oh bwana nikupoze nini, hamna.
Apozeki huyo.
Yani yeye apozeki yani.
Mm. Sasa Kapalata, hii pikipiki inabeba abiria mmoja, lakini umefunga tela ambalo sasa linabeba abiria zaidi ya watano au abiria watano. Imeshakuwa chombo cha biashara. Je, kama unakwenda kama ulivyosema kwa ngazi ya kiserikali sasa, unavyosajili unasajili vipi hapo?
Aha. Swala la kusajili ni hivi.
Mm.
Hii kwa sababu pikipiki ishasajiliwa.
Ndio.
Ndio maana kama nataka kusema kitu kimoja nilisahau kidogo hivi kwamba yani kukipwimpu kitu maana yake ni vile tayari kina namba yake.
Mm.
Maana yake sasa hii hapa huwezi kuweka namba mbili huko nyuma kwa sababu gani? Hichi kinakwenda usawa. Akijaacha nafasi kule nyuma ya kusema kwamba anaweza kumchanganya mtu kuvuka, labda mtu anasubiria nipite kwa sababu upana, yani labda upana tu kidogo, lakini upana nimeenda standard kama ya bajaji kwamba nimeweka mita moja, mita moja, mita moja kama futi 4 kasoro hivi, 110 sentimita.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa kusema usajili na usajili, yani mimi naomba serikali kitu kimoja tu kwamba waje wakague waniambie nimekosea wapi na nini niboreshe, lakini mimi lengo sio kwamba nifanyeje niwe na kuwa kwamba Ni mtu wa majaribio kila siku inakuwa ni shida yani, kwa sababu itafika stendi tachoka.
Mm.
Nikiangalia yani toka nimetoka udogo wangu yani vitu nimetengeneza, kama ningekuwa naweka hela ningekuwa mimi na hela nyingi kweli yani.
Kweli.
Unaona, kwa sababu kwamba nadhulumu hata haki yani pesa za watoto wangu nafanya vitu kwa sababu kama mwevu vile yani.
Na lengo lako ni kwamba uzalishe kile kitu kizae, upate hela.
Yani lengo langu mimi iwe yani liwe biashara.
Ndio.
Kwa sababu sio kama nifaidike mimi, afaidike kila Mtanzania yani. Kwa sababu gani?
Jamii.
Nitapopata mimi oda siwezi kufanya peke yangu, utafanya na kazi na Watanzania wenzangu, na Watanzania wenzangu na wenyewe watanunua, watabeba Watanzania wenzao yani.
Kweli.
Kama tunaona nchi kama za India. Nchi za India, angalia Muhindi yuko India kule, anafungua kampuni Tanzania, ananunua gari ya Tata. Sisi tunanunua vitu vya kutoka nchi zingine. Bwana mtu kuja na gari kali na lenji mimi. Hayo Kapalata kaleta kitu chake hicho, nani anamsupport yani?
Hamna.
Hamna. Lakini sasa ukuta hata kama kikawa kizuri, unaona, na maana unakuta vitu vingi vinakuja changamoto moja hivi kwamba kwa hapa kwetu yani kwamba unaweza ukatrend ukatengeneza kitu kizuri kabisa yani.
Hata kama kikawa kizuri.
Kwa kuona watu wananchi wanataka, lakini kuna mtu ambaye anasimamia pale. Huyo mtu anasimamia pale anatakiwa ndio aizinishe bana, wewe changamoto yako hapa moja, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Ili kitumike.
Kwa sababu nimeshiriki maonyesho ya Sabasaba, nimeona Wachina wametengeneza bajaji hizo pikipiki za miguu mitatu za umeme. Yaani mabati mepesi kweli kama wembe. Lakini anauza milioni 11 yani.
Da.
Lakini hayo hivyo hivyo vinakuja kupita kwenye njia zetu huku. Lakini sasa sisi njia sisi ya kwetu hatutembezi barabarani. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia muonekano wa maonyesho sasa hivi umepotea yani. Yaani sio maonyesho kama yale ya zamani yani. Kwamba vitu vingi vya kuimport nje, mtu hotpot, si nini, lakini vitu vyetu yani havipo. Kwa mimi nikiona hivyo yani inakuwa roho inaniuma sana, sema da. Yaani mimi ni mzalendo sana na nchi yangu, kwamba nasema kwa nini na sisi tutengeneze kitu fulani kwamba hichi made in Tanzania hiyo si na nini, kwa sababu sisi tunajua barabara za Mbeya vijijini ziko vipi, tunajua barabara za Mpanda huko Katavi, ukija Mwanza, Songea na Chingwea huko Mtwara, unaona Bukoba huko Tarime, Rorya, barabara zipo vipi yani. Kwa hiyo tunatengeneza vitu kulingana na nini? Na mahitaji ya barabara.
Mahitaji ya barabara.
Ndio maana ukuta ukiangalia kampuni kama ya Fiat, unaona huko Italy kuna milima, kuna nini. Ndio maana magari yao yana nguvu sana. Na Tanzania waliuza sana yani. Sasa kwa tumetembelea milima ya Italy, ndio tumetembelea huku Tanzania, lakini magari yamefanya kazi. Kwa tunaomba hata serikali support na vitu vya kwetu yani. Yaani sisi Tanzania sio maskini yani. Kwamba kuna vitu fulani vikilegezwa, hivyo vitu Tanzania itakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi yani. Kwa sababu gani? Tusiletewe mabajaji ya mabati membamba yani. Ukuta mtu anatumia wiki, anatumia miezi 6 yani. Hata hela yako hujarudi. Kitu kimefanyika kimekatika na nini. Sasa tunaomba TBS zinazothibitisha vitu vile na sisi vidhibitishe vya kwetu. Unaona?
Naam. Mtazamaji wa IBN TV Africa, hicho ni kilio cha ndugu yetu Kapalata ambaye anatumia muda mwingi katika kubuni vitu mbalimbali, lakini malalamiko yake ni kwamba ubunifu huo ambao anaufanya mwisho wa siku unaishia ndani ya maji. Kwa hivyo mamlaka husika amependekeza basi kutembelea katika maeneo kama haya na kuweza kuwaona hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao kwa namna moja ama nyingine wanatumia ubunifu, wanatumia akili nyingi katika kuboresha maendeleo ya Watanzania kiujumla, na hususan mamlaka husika kama hivi amebuni kitu kama hiki ambacho kitaleta faida au tija kwa jamii ya Kitanzania. Basi mamlaka husika zije zimwambie bwana, hapa ili hiki kitu kiruhusiwe kutembea barabarani inabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, na sio kiishie tu Sabasaba na kurudi workshop kinakula vumbi na baadaye gharama aliyotumia pia haionekani, haiwezi kwenda. Lakini lengo pia sio gharama, lengo ni kwamba kisaidie wanajamii hususan wa Tanzania. Mr. Kapalata, umesema kwamba miongoni mwa maeneo ambayo aina hii ya pikipiki wameipenda zaidi ni Zanzibar. Na ni kweli kutokana na ule mji au eneo lile kuwa ni eneo la kitalii zaidi. Na mara nyingi sana manake hiki kifaa chako umekitengeneza kama mfumo wa tua. Hakuna atakayependa asionekane akiwa katika pikipiki hii. Sasa mwitikio huo ambao umefanyika huko Zanzibar ni kwamba Umeshaanza kutoa aina hii ya pikipiki zinafanya kazi maeneo fulani kama ni Zanzibar au hapa, au una matarajio sasa ya kwamba ukishakubaliwa pengine na mamlaka husika uanze kuzitoa?
Aha. Huko Zanzibar kitu cha kwanza, kitu ambacho kinachofanya mimi bado hata sijaingiza sokoni, kwa sababu ni utaratibu wa serikali kwamba unajua inatakiwa wenyewe watutembelee. Unaona? Yaani mizunguko isiwe mingi, watutembelee waangalie tunafanya nini. Kwa sababu moja hivi, unakuta mtu yuko ofisini unampelekea wazo kama yeye anakuona tu kawaida, kama kuna kitu kimetoka nje ya nchi ambako kuta watu wale wana hela nyingi yani. Kwa hiyo wale watu wana hela nyingi, maana yake anasema anapiga tu simu bana, kuna moja mita, hamna shida. Sasa sisi tunashindwa kwa sababu hatuna ndugu kule kwamba atakupigia pande kwamba bana hapa fanya hivi sijui na nini. Unaona, unakumbuka kitu kilichokatisha tamaa, unakuta mtu kilichokatisha tamaa hivi kwamba umetengeneza bidhaa yako, ukishatengeneza bidhaa yako unakwenda kwenye sehemu husika ambazo za serikali, kwamba ukifika sehemu zile husika unafika jamani, mimi nimekuja, mimi bana na bidhaa moja nataka kutengeneza, ipo moja mbili tatu na nini na nini. Kwa unakuta kila mtu anaona kigeni hicho. Kwa sababu gani? Sio utaratibu ambao uliowekwa kule. Umeona? Kwa hata wenyewe tuwalaumu, unaweza kukuta ni mfumo tu ndivyo ulivyo. Ndio maana kwamba tunafuata sisi hivi kwamba unapotengeneza kitu, mfano biashara kwa Tanzania, huwezi kwenda leo TRA ukasema bana, mimi nataka kufungua kampuni fulani, na hiyo kampuni nataka niifungue, nataka niweke nitengeneze kiwanda labda cha kutengeneza kitu fulani sijui na nini na nini. Umeona? Watakwambia anza biashara kwanza. Umeona? Ndio maana sasa mimi nikaanza biashara hii kwanza, kwa sababu japo gari nikatishwa tamaa kwamba Tanzania hairuhusiwi na nini, nikaacha. Lakini sasa nikaona kwamba hivi, nimeona bajaji zinatoka China za mabati, nikasema mimi nitengeneze na mimi nichangamkie fursa. Kwa sababu gani? Watu wamezielewa.
Ndio.
Siku zote watu wanaangalia nini? Mteremko yani. Ehe. Kwa hiyo naona na mimi nifanyeje? Kwa naomba serikali, nilikuwa naomba serikali, rais ana mambo mazuri tu, ana mambo mazuri tu kwa kusaidia Watanzania. Kwa hiyo nikaomba na mimi kwamba hawa viongozi kama wa TBS, mamlaka husika wafanye kazi yao, wasiangalie upande mmoja, waangalie na nini na si Watanzania tunafanya nini, tusupport na sisi vya kwetu.
Ndio.
Unaona? Ili ujenge nchi yetu, kwamba unakuta kitu kama hichi hapa, ukienda Uganda unakuta mtu wanataka.
Kweli?
Unaona? Wewe mtu mpaka anakuambia anataka uwe raia wa huko. Maana yake kaona kwamba wewe ni jembe, unaweza ukafanya kazi ukaingizia mapato kwenye nchi yao. Unaona? Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie kila mtu afanye kazi kwa wajibu wake kama jinsi alivyopangiwa na serikali, ili sisi tusaidie, yani kwamba sisi wana viwanda tusiwe tunatengeneza tu vitu kama maonyesho, unaonyesha unatugaramia kitu, watu wanaona na nini. Ukifika barabarani trafiki anakukamata. Ukiangalia trafiki yuko sahihi, anazingatia sheria kwamba bana, hii pikipiki sisi tumezoea ni nyembamba inapakia mtu mmoja, kwa nini umeunganisha tena unaweka watu wangapi? Aya, nipe dokumenti, mimi nazipata wapi? Kama zitaishia tu maonyesho tu kwamba watu wanaona wanafurahi basi, lakini mimi nimetoa hela.
Asante sana. Tofauti na ubunifu huu ambao unaofanya, mfano kubuni vitu kama hivi, ni vitu gani vingine mtu ambaye anamfahamu Kapalata atarajie kwamba ukienda kwenye workshop ya Kapalata hautakuta tu ubunifu huu ambao ameufanya, ana vitu vingine zaidi ya kitu kama hiki?
Aha, mimi natengeneza vitu vingi sana, hata 1000 vinafika.
Ndio, ndio.
Ehe, yani mimi ninachofanya hivi, yani ukija mteja wewe niambie unataka kitu gani, kama una picha yake au nielezee hicho kitu kinafanyije kazi. Kama naweza nakwambia naweza, kama siwezi nakwambia labda nenda sehemu fulani, lakini asilimia kubwa vishindikani kwangu.
Ndio.
Sababu nakumbuka kuna mashine, yani nimeshatengeneza vitu vingi sana, kwamba changamoto kwamba nilikuwa nataka kufanya kitu kimoja hivi, kwamba mimi ninachokifanya nitengeneza mashine ambayo ya nini, kwa wale watu wanakuwa na matumizi wa mama wana matumizi na hela ovyo ovyo, nitengeneza kama ATM ambayo kwamba yani kama wewe unaweza ukasafiri ukaacha umeweka hela pale ya matumizi kwenye mashine ile pale, kwamba bajeti yako wewe umepanga kwamba kila siku tegemea na familia, kuna mwingine anaacha 10,000, kuna mwingine anaacha 2,000, kuna mwingine anaacha 5,000, kwamba yani ile mashine hata kama mwanaume umesafiri ikifika tu saa 6 usiku inatoa hela ya kesho yani.
Okay. Ndio.
Yenyewe kiwango kile kile.
Kiwango kile kile haizilishi, wala huwezi kuiba. Yaani wala huwezi kuiba, yani kwamba mtu akifika tu pale anajua baba fulani hayupo, si na nini. Mtu anafika pale anasubiria, yani sio kwamba abonyeze sehemu, haina sehemu yote ya kubonyeza. Yani
Umeiseti tu kwamba saa fulani ikifika itatoa kiasi hiki.
itatoa tu hela ile pale. Basi yani inaweza kakaa, yani kila baada ya wiki ndio naichaji. Haipotezi nini? Haipotezi hesabu yani. Ile ile ikifika saa 6 usiku tu inatoa 10,000 au kama ni 12,000 inatoa 12,000. Kwa hiyo unakuta hata uchokonoe pale kisha toa tu hela pale naziba.
Naam, Kapalata, tulivyokuja hapa tumekuta mashine kadhaa. Tumeona kuna mashine moja kubwa hivi ya blue. Nayo hiyo pia tutahitaji tupate maelekezo yake. Hata kama tutakuwa hatuwezi kuiwasha leo, lakini japo tupate maelekezo kwamba kazi yake kubwa ni nini. Lakini kabla hatujahama hapa kuelekea kwenye hiyo mashine, tutegemee lini sasa pikipiki yetu itakuwa barabarani baada ya kukamilisha haya ambayo umeyaomba katika mamlaka maalum au mamlaka husika?
Aha. Yaani kwamba mimi hizi pikipiki nina oda nyingi sana. Umeona, kwa sababu bei yake ni chipa. Ambao kwamba mtu anaweza kumiliki bajaji mbili kwa pikipiki moja, kwa sababu bajaji inabeba abiria watatu, inabeba watano.
Ndio.
Umeona? Sasa ikibeba watano maana yake anaingiza hela zaidi. Kwa sababu gani? Sasa hivi mtu anaogopa kupanda daladala kwa sababu ya foleni na nini. Umeona kwamba anaweza kapakia hichi kinajaa haraka tu anaenda.
Naondoka.
Umeona? Kwa hiyo soko lake ni kubwa sana. Yaani labda changamoto moja ni kuhusu serikali tu kwamba iidhinishwe.
Kuidhinisha.
Wakiniambia hata niipeleke mimi. Sasa sijui naipeleka wapi kwa sababu gari yangu nilienda TBS wakasema hawana mitambo. Sasa sijui niipeleke wapi.
Ikahakikiwe.
Ikahakikiwe sijui wapi. Ndio maana mimi natamani naingia nayo barabarani, nikikamatwa itaenda kuiacha hata polisi tu basi, wabaki wanaiona tu huko.
Kitu ambacho sio lengo.
Ambalo sio lengo. Mimi lengo ni kitu ambavyo nini? Nifanye kazi iniingizie mapato na ingizie mapato serikali. Kwa sababu hizi bomba nanunua ni za Tanzania, zinalipia kodi. Umeona? Na hii kwamba sio kama kabati umenunua ukaiweke ndani. Kwamba utanunua leo material nimetengenezea hii hapa, utalipa kodi. Alafu leo hii material itatembea kama uhai tena, itaendelea kulipa kodi yani. Unaona, tofauti na nondo ambayo iliyojengewa kwenye gorofa au kwenye nyumba.
Asante. Basi mimi naona tutazunguka kidogo alafu tutateremka ili tuweze kwenda kupata maelezo ya mashine yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia pikipiki yetu inatembea, na hivyo tuko katika mwendo kama ambavyo unatuangalia hapo. Ni pikipiki ambayo mzuri, ambayo wewe unaweza ukaimiliki hii pikipiki. Na mtazamaji, kama ambavyo awali nilikufahamisha kwamba Kapalata si tu kwamba ni mbunifu wa kitu kile ambacho au chombo cha usafiri ambacho hivi punde tumetoka kukishuhudia, lakini mwenyewe amethibitisha kwamba ni mbunifu wa vitu vingi sana. Hapa tuna mtambo, mimi siujui mtambo huu ni mtambo wa nini. Kapalata, naona kuna mtambo hapa, alafu umependeza kiwango ambacho kama utakuwa unafanya kazi yake unaweza ukahisi kwamba mtambo huu umetoka ng'ambo. Hiki ni kifaa gani?
Aha, hii ni mashine kwa ajili ya kukatia chupa za plastiki.
Aha,
Ehe, maana yake kuna sasa hivi wanakuambia chupa hizi za plastiki haziuziki sana kama usikuwa na mashine yake za kusaga.
ndio.
Ndio maana kwamba Watu wengi sana wamekuwa wananunua mashine hizi kwamba wanasaga chupa zinarudisha kiwandani, wanatengeneza vitu vingine. Kwa hiyo ni mashine ya kusagia chupa.
Aha.
Ehe, kwa hiyo inasaga ndoo za plastiki, chupa za maji, inasaga yani.
Ndio.
Ehe.
Na kifaa kama hiki utengenezaji wake kinakuchukua muda gani Kapalata? Maana naona shughuli yake pengine sio ya kitoto kidogo.
Aha, hichi hapa ni wiki moja.
Wiki moja.
Wiki moja ambapo hapo nakuwa nafanya na kazi zingine. Ehe. Kwa hiyo hakichukui muda mrefu. Sema changamoto kwa sababu ya vifaa, yani mashine unakuta kama hii hapa nikachonge sehemu Tabata, mimi si mashine sina, ndio maana unakuta inachukua labda hiyo wiki.
Ndio.
Lakini kama ningekuwa na lesi mwenyewe nachonga vitu hapa hapa, hata siku 4 inakuwa imekamilika yani.
Kwa hiyo Kapalata, bado tunarudi kule kule kwamba unahitaji kuwezeshwa.
Inataka kuwezeshwa.
Ndio, ili uwe utengeneze vitu kwa urahisi zaidi, lakini pia kwa wepesi. Lakini pengine ukiwa na vifaa, kama ulikuwa unatengeneza hii kwa wiki moja, basi utatengeneza kwa siku chache, lakini pia ndani ya wiki moja unaweza ukatengeneza zaidi ya moja. Mr. Kapalata, tofauti na mashine hii, hapa nimekuta pia mashine ya kukunia nazi. Na hizi mashine mnazitengeneza hapa?
Yaani tena mashine hizi za nazi nakumbuka yani kama nilianzishaga mimi ilikuwa mwaka 2014 na 14 ndio mashine zilianzaga.
Aha, ndio.
Na hizo kwamba tulikuwa tunaona kwamba Wachina kwa wanatengeneza, Wachina na Wahindi walikuwa wanatengeneza mashine za kuzungusha na mkono hivi.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Ehe, wanazungusha na mkono. Sasa tukaona kwamba kwa nini tusitengeneze mashine ambazo tukafunga mota.
Mota.
Unaona? Basi tukatengeneza mashine ya kwanza, tukatengeneza tukatumia mota ya pampu ya maji. Unaona? Baada ya mota ya pampu ya maji, ndio hapo sasa hata zile pampu za maji zikawa adimu, hazipatikaniki. Iwaga mota inanunua shilingi ngapi? 10,000, zikafika mpaka 70,000, pampu mbovu hiyo.
Baada ya nyinyi kuiongezea thamani sasa.
Ehe, baada ya kuongeza thamani maana kwamba ikawa sasa hivi hata hazipatikaniki. Na ikawa kitu kimoja, mfano ikifika mwezi wa Ramadhani, yaani soko la mota ndogo linakuwa ni kubwa kwa sababu ya futari yani.
Ndio.
Ehe, sasa na sasa hivi imekuwa kwamba magenge mengi bila kuwa na mashine ya nazi uuzi hawezi kuuza kwa sababu watu wamekuwa wavivu, wanataka wakuniwe.
Hauwezi ukauza. Hatari sana hiyo. Wanasema wanakwenda na wakati.
Na muda, kwa sababu sasa hivi majukumu mengi.
Na muda.
Sasa kama unakuna nazi ule muda ungeutumia kwa kitu kingine.
Ndio.
Wakati kwa mtu anatoa shilingi 200 akuniwe nazi anaenda anapika tu anakula yani.
Dakika 10 20. Kweli kabisa. Naam, sasa Kapalata, pengine kwa kumalizia, una nini cha kuambia Watanzania lakini pia watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia hivi sasa?
Mimi napenda kuambia tu wapende vitu vyetu. Na sisi tunaomba wapende vitu vyetu na serikali ivisapoti vitu vyetu. Kwa hiyo ikivisapoti vitu vyetu basi hata watu wananchi tutagundua vitu mbalimbali yani, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kijiji yani.
Ndio.
Ukiangalia kwenye TikTok yani watu wanatengeneza vitu vingi ambavyo kwamba na wewe unaweza, lakini changamoto hela. Mfano kama mashine ile ya kupandia mpunga hata mimi nishaitengeneza. No, lakini sasa hivi ndio kutengeneza mafuta, lakini kumbe sasa hivi unatumia hata umeme tu. Mtu anaingia shambani unapanda mpunga. Unaona? Kwa hiyo nikagundua kitu kimoja. Hata wenzetu huko wakiangalia nchi fulani imetengeneza kitu fulani na mwenyewe anatengeneza anaweka kitu kingine tofauti na nini, mambo yanaenda. Mimi naje kufanya vitu vingi yani, naomba tu nini serikali yani support vitu kwamba ikiniidhinishia kwamba iniambie ni ofisi gani ambayo inatoa kitu fulani, hata kama ni Dodoma wapi mimi nitaenda.
Ndio. Ndio. Ili mradi upate ruhusa ya kuendelea kutumia ubunifu wako ambao tija yake itaonekana na sio kubaki tu kama maonyesho na kurudi.
Ehe. Nipate ruhusa tu. Ehe, kwa hiyo naomba tu wafanye hivyo. Serikali ndio kitu chote yani. Serikali wanasema kwamba maendeleo huanzishwa na mwananchi, serikali baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo naomba mimi maendeleo nianzishe, serikali na yenyewe inisupport kwamba bana tunaona kama kuna mashine mengi watu. Unajua kuna kipindi cha nyuma ilikuwa hivi. Yaani humu SIDO ilikuwa hivi kwamba walikuwa watu wanatolewa mtaani huko, unaletwa humu, unaletewa lesi mashine, sijui grinder, sijui nini, yani vifaa vyote vya workshop. Alafu unapewa, unaambiwa baada ya muda fulani ulipe. Hata mimi kama nikipata fursa hiyo, tapokea, tashukuru, talipa. Unaona, tapanga kwa muda gani, kwa sababu kama mfano na mashine ya kukunja bomba, na lesi mashine ya kuchonga, labda nachonga habu za kutengenezea kwenye pikipiki yangu, maana yake mpaka limu nikitengeneza mwenyewe, umeona.
Ndio. Ni kweli.
Lakini sasa nashindwa kwa sababu na kusema kwamba kwa kitu hichi uende ukachukue vitu vipya uweke, maana yake unatengeneza kisipofanikiwa maana yake tayari imekula kwako.
Unaona, kwa hiyo ni changamoto.
Na umeshapoteza pesa nyingi.
Nishapoteza pesa nyingi na muda, kwa sababu kumbuka unazeeka. Utajiuliza ujana wako ulifanya nini? Kumbe ulikuwa unafanya kama maonyesho tu, watu wanaona basi.
Unajaribu jaribu tu. Asante sana. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, hivyo ndivyo tunavyoendelea katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na kama ambavyo tunamsikia kwa uchungu kabisa Kapalata anazungumza, hususan yeye anasema kwamba lengo lake sio kujaribu au lengo lake kutengeneza kitu kikaonekane na kisha kibaki workshop kinaliwa na vumbi. Hapana, lengo lake atengeneze kitu kionekane na kikubalike kisheria, na hana shida yoyote. Anasema mamlaka husika imwite au apeleke kifaa chake ambacho anahisi kwamba kinaweza kikatumika kwa ajili ya jamii, basi kithibitishwe kwamba bwana, kama unataka kitu hiki kifanye kazi, fanye A B C D. Kapalata yuko tayari, lakini lengo lake sio kupeleka tu Sabasaba na kurudisha hapa. Hapana, ile pikipiki anataka ikae barabarani na tayari ipo yani inaweza kukaa barabarani ikaenda ikafanya ikafanya huduma za kijamii, lakini anaogopa pengine akitoka tu hapa kiwandani akiingiza barabarani lazima apigwe mkono. Akipigwa mkono anaanzaje? Anajiteteaje? Lakini kama atakuwa na vibali vya ruhusa kutoka katika mamlaka husika, Kapalata sio tu kwamba yeye atakuwa anaiendesha, lakini vijana wengi wataendelea kujipatia riziki zao kupitia vyombo kama hivyo. Kapalata, mwisho kabisa mimi ni kuruhusu sasa uweze kutaja nambari za simu, pengine mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia, kwa sababu hiki ambacho umekifanya Kapalata, hususan upande wa pikipiki, sisi sidhani kama kuna mbunifu mwingine Tanzania hii ameshaweza kufanya kitu hiki. Pengine kelele za watu kuhitaji zaidi zitakusukuma wewe sasa kutafuta mamlaka husika ili uweze kumaliza biashara hizi.
Yaani hivi kwamba kwani serikali kama itaruhusu, ikiruhusu serikali, kwa sababu yani watu mimi nashindwa kutembelea kwa sababu yani napambana na maswali mengi yani barabarani yani. Nienda Kariakoo tu juzi. Yani watu wamejaa mpaka nashindwa pa kupita.
Na hiyo
Na hiyo watu wanashangaa wanasema mambo yanatokea Tanzania. Changamoto naulizwa, unauza shilingi ngapi? Na wapa bei. Je, imeruhusiwa?
Hapo sasa.
Nabakia kimya mimi, nakosa majibu yani. Kwa hiyo sasa ndio majibu yani, maana nimeamua kwamba niweke tu na kwamba maonyesho tu. Unaona? Wakija watoto wangu humu ndani wanazunguka, wewe humu ndani wewe.
Na lengo sio watoto wazunguke. Lengo ilete hela.
Lengo atakia ilete hela.
Naam, labda namba za simu.
Namba zangu za simu ni 0713 84 67 25. Narudia tena 0713 84 67 25. Namba yangu nyingine ya Airtel 0786 60 33 25. Narudia tena Airtel 0786 60 33 25.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, sisi hatuna la ziada kutoka katika eneo hili la Vingunguti Sido. Kumbuka leo tulikuwa na ndugu yetu Kapalata katika kutuelezea namna ambavyo ameweza kubuni chombo hiki cha usafiri. Katika kipindi hiki mtazamaji, ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu Steven Igaisapo. Asante na kwaheri.